Yanga imeendelea na hesabu zake za kimafia kusuka kikosi chake na lile dili la kiungo wa shoka Musa Bala Conte likitiki tu basi litamng'oa star wa maana ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao wa mashindano. Yanga hadi jana ilikuwa ikiendelea kupigania saini ya Conte, raia wa Guinea ambaye pia alikuwa anawaniwa na Simba ambao ndio walitangulia kumsaka kiungo huyo. Conte alikuwa bado na mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Sfaxien ya Tunisia ambayo ni kama ilikuwa inasubiri ofa tu ya kumwachia. Hesabu za Yanga ni kwamba wanataka huduma ya Conte kwa ajili ya kuboresha eneo la kiungo wa chini kucheza sambamba na mkongo Khalid Aucho au Mudathir Yahya. Yanga pia inamtaka Conte ili kuanza kujiandaa na mazingira kama watamkosa Aucho ambaye msimu uliopita alikumbana na majeraha kwa nyakati tofauti. Ujio wa Conte utalazimika kumuondoa star mmoja wa kigeni ambapo hesabu hizo zimemwangukia Clatous Chota Chama akitakiwa kumpisha kiungo huyo. Chama amemaliza mkataba aliokuwa nao na klabu hiyo mwisho wa msimu huu akiitumikia Yanga kwa mwaka mmoja akitokea Simba kama mchezaji huru. Yanga ilikuwa inapambana na Chama kumshusha bei akitaka dau ambalo viongozi wa klabu hiyo walishindwa kukubaliana naye huku mechi nyingi akiwa anatokea benchi. Yanga inaona kwamba eneo ambalo Chama anacheza endapo Mzambia huyo ataondolewa bado litakuwa salama kwa kuwa Pacome Zouzoua analimudu sambamba na Faisal Salum Feitoto ambaye anatajwa kuwa kwenye hesabu za kumrudisha. Na nukuu, eneo ambalo anacheza Conte kuna mchezaji mmoja wa kigeni ambaye ni Aucho, lakini tumembakisha kwa mwaka mmoja zaidi, ukiangalia anavyokwenda, alisema mmoja mabosi wa Yanga na kuongeza, msimu huu uliokwisha tulikuwa na changamoto kubwa, kama ukimkosa Aucho unakosa mtu wa maana zaidi kucheza pale chini, unabaki na Mudathiri pekee. Sasa haikuwa salama, au wakati mwingine unamshusha Salum Abubakar Sure Boy. Kule juu utaona kuna watu wengi, unalazimika kumuongezea mkataba kwa nguvu yoyote Pacome, lakini una Chama unaangalia muda aliotumika na athari hasi kama ukimkosa. Unaona bado mtakuwa salama. Haya, kuna Faisal, usisahau, utaona namna tutakavyokuwa salama eneo hilo. Licha ya kuwa na vita kali kati ya Simba na Yanga kumwania, lakini Mwanaspoti limepenyezewa taarifa kwamba nyota huyo raia wa Guinea amedaiwa kusaini mkataba wa miaka 2 Jangwani.